Habari Tanzania, jina langu ni Judith Marik, ni kijana wa Kitanzania. Nimeona nichukue fursa hii kuja mbele na kuzungumzia kidogo kuhusiana na sakata la bandari ambalo linaendelea kila siku na linaendelea kuchukua sura mpya kadri siku zinavyoendelea. Moja ya sababu iliyonifanya mimi ni come forward kwenye swala hili ni kwamba ni kwa sababu mjadala huu ni wa Tanzania wote, sio mjadala wa wanasiasa peke yao, sio mjadala wa wanachama wenye chama na itikadi peke yao, sio mjadala wa wanauchumi au wanasheria tu, ni mjadala wa Watanzania wote. Sio ajenda hii na mjadala huu sio ajenda ya Bavicha wala Bawacha, sio ajenda ya CCM wala sio ajenda ya Chadema. Hili swala ni swala la Watanzania wote, wenye dini na wasio na dini, wenye itikadi na wasio na itikadi, wanaoamini kwenye siasa na wasioamini pia. Hili swala linatuhusu wote. Hivyo serikali ya CCM popote walipo wasichukue wala wasigeuze hii mantiki na hii ajenda kuipeleka kwenye swala la kichama au kidini au kikanda, kwa sababu ajenda ya Uzanzibari na Utanganyika ni wao ndio walioianzisha, na hiyo ni topic for another day. Ila kwa sasa tunahitaji majibu na hoja mbalimbali ambazo zimetolewa mpaka sasa kuhusiana na huu mkataba walioingia. Moja ya maswali ambayo yameibuliwa na watu wengi na wanasheria na wanauchumi na wanasiasa na watu wenye mapenzi mema na hili taifa ni muda halisi, muda wa huo mkataba ni wa muda kiasi gani, tumeingia mkataba wa mpaka lini? Hivyo serikali ya CCM itoe majibu na isigeuze hii ajenda kwamba ni ya kidini au kikanda. Pili, tunapenda let's make one thing clear. Tuwekane wazi swala moja. Hii nchi ni yetu sote. Hii nchi siyo ya CCM. Serikali ya CCM imekuwa madarakani for more than 50 years. Miaka takriban 60. Kwa maana hiyo tunatambua ya kwamba wamejimilikisha rasilimali zetu. Wamehisi hii nchi ni ya kwao kwa sababu wanafanya mambo mbalimbali kadri wanavyopenda. Napenda niwakumbushe jambo moja. Hii nchi ni yetu sote. Hii nchi siyo ya CCM. Hakuna mahali tunaitwa Jamhuri ya Muungano wa CCM. Sisi tunajulikana kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama vijana wa hili taifa, we pledge alliance. Umoja wetu sisi ni kwa bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania and not otherwise. Ndio maana tumeona ya kwamba tuje forward kulisemea hili jambo kwa sababu consequences za hili linalotendeka leo halitatuathiri sisi tu tunalolishuhudia, bali vizazi vyetu na vizazi vinavyokuja. Na we won't stand idly by and watch. We will stand and fight angali tunaweza. Hatutakubali kuuzwa kama nyanya ndani ya kapu. Tumevumilia mambo mengi mpaka sasa. Jana walitoa Ngorongoro, leo wanagawa bandari, hatujui kesho watauza nini. Nchi hii sio shamba la urithi kwamba unaweza kumkatia mtu yoyote wakati wowote na mahali popote unapojisikia. Hatuko tayari kwa hilo. Tutasimama, tutapambana kwa machozi, jasho na damu mpaka kieleweke. Vile vile tunatambua ya kwamba common sense is not common. Lakini kwenye hili tulitegemea tuwe na common interest kama vijana, hasa vijana, kwa sababu this is a public asset. Hii inayozungumziwa ni asset ya kitaifa, na linalotoendelea leo consequences zake tutaziona miaka zaidi ya 100 inayokuja. Tulitegemea sisi kama vijana tusimame kuja kulisemea hili na kulipinga, lakini cha kushangaza wako vijana wenzetu, wako na watu wengine wachache ambao wamejikusanya, wamejipa mamlaka ya kutusemea, wamejipa mamlaka ya kusifia na kupiga makofi kwenye kila kitu. Wapo vijana wenzetu ambao wao wamejitolea kuwa walambamoka. Wapo vijana wenzetu ambao wao wameamua kupush na kuendeleza hili ajenda kwa hashtag za 20K. Sisi hatuna shida nao. Sisi tutasimama angali tunaweza. Waendelee kupiga soli, waendelee kupiga deki soli za viatu, waendelee kuimba mapambio ya kusifu na kuabudu. Lakini sisi wengine, kwa sababu tunaona hiki kinachoendelea na tunatambua athari ambazo tutakutana nazo leo na kesho na kesho kutwa, na maswali ambayo tutakuja kuulizwa na vizazi vyetu vinavyokuja, maswali ambayo tutakosa majibu ya kuyapa. Wangali tunaona sasa, tutasimama na kupambana kwa kadri tunavyoweza mpaka kitakapoeleweka, iwe mvua iwe jua, tutasimama na kupambana. Hivyo rai yangu mimi kwa serikali, kama ambavyo inawa embrace Inawakumbatia hao wanaosifu, kama ambavyo inawalinda na kuwakumbatia hao wanaosifu, basi watupende na kutusikiliza sisi tunaokosoa, kama alivyosema Mkatoliki Roma. Kama ambavyo mnawapenda wanaosifia kila siku, mtupende na sisi tunaokosoa, kwa sababu tunachokisema sio kwa maslahi yetu sisi wenyewe, bali ni kwa maslahi ya hili taifa na vizazi vyetu vinavyokuja. Mwisho kabisa, napenda niseme jambo moja. Wakati tunasoma historia tukiwa shuleni, one of the critical question ambayo mimi binafsi nilikuwa najiuliza ni kwa namna gani wababu zetu, wazee wetu waliruhusu ukoloni ukaingia wangali wanaona. Lakini leo kwa hiki kinachoendelea nimetambua ya kwamba walianza kama hivi. Walianza kidogo kidogo, hatimaye chembe na chembe mkate ukawa. Walianza hivi hivi kama mbio za sakafuni, kuja kutahamaki wamefika ukingoni, hawezi kurudi nyuma. Hatuwezi kukubali sisi kuwa watumwa kwenye taifa letu wenyewe. Hatuwezi kukubali kuuzwa angali tunaona. Hatuwezi kukubali nchi yetu kugaiwa mapande mapande na madalali. Hatutaki. Tutasimama na kupigana kwa namna yoyote tunayoweza. Rai yangu mimi kwa Watanzania, hili swala ni letu sote. Hii nchi ni yetu sote. Tunao wajibu wa kusimama na kuipambania. Popote tulipo, kabila zote, kwenye kila kona na kila nyanja na kila vilindi vya hili taifa, tutoke na kulisemea na kulipambania swala hili, kwa sababu hamna aliye salama mpaka hapa tulikofikia. Na yeyote ambaye anajiona amesimama, basi ajitazame vizuri asije akaanguka. Tuko pabaya sana leo kuliko jana. Tuko pabaya mno leo kuliko jana. Tujiangalie, tujitafakari na tuone tuna nguvu, tunao uwezo wa kupambana na kulishinda hili jambo. Hakuna mtu mwingine anaweza kuja kututoa kwenye hili isipokuwa sisi wenyewe. Hakuna kinachotuhusu sisi bila sisi wenyewe kuhusika. Hili swala ni la kwetu wote, sio swala la wanasiasa, sio swala la wanasheria, sio swala la wanauchumi. Hili ni swala la Watanzania wote popote walipo. Vile vile, rai yangu kwa serikali ya CCM, wamefanya mambo mengi mpaka sasa. Watanzania tumekuwa tunawaangalia, tunawaangalia, tunawaacha. Vijana tumekuwa tunawaangalia, tunawaacha. Tumechoka. Watanzania wamechoka. Nchi imechoka. Ile rationality ambayo watu walikuwa nao ya kujifikiria niende nitoke ama la inapotea. Imefika hatua watu wanasema inatosha, inatosha, liwalo na liwe. Wasisubiri mpaka watu watoke waje wafanye ambayo hawayategemei. Wajisahihishe wangali wakati wanao. Hii ni rai tunatoa. Waswahili wanasema muungwana akivuliwa nguo chutama. Swala hili limeshawavua nguo. Nguo zimeshawatoka. Bado mnayo nafasi ya kuchutama na kulisahihisha jambo hili. Vile vile kwa wale wachache ambao wamejipa mamlaka ya kupitisha mambo ambayo sisi hatukubaliani nayo, pia nao wanayo nafasi ya kulisahihisha jambo hili, kwa sababu ikifika hatua ambako maelewano hayawezi, mazungumzo hayawezi tena kufanya kazi, maneno hayawezi kufanya kazi, tutatumia vitendo, na hapo tutakapofika hapo hakuna wa kutuzuia. Asanteni sana. Mungu awabariki.